Iko sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru Mfalme wa mbinguni kwa sana majira kama haya. Asante Mungu wetu kwa upendo wako mkuu na kwa siku hii njema uliyotupatia. Baba Bwana, ukaseme pamoja nasi katika neno lako, na zaidi tukakuone ukuu wako katika maisha yetu, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku ingine njema ambayo Mungu ametupatia na akatuwezesha tukazidi kuiona. Basi napenda tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya mlango wa 40, na tutaangalia mstari mmoja wa 31 ambao utatuelekeza katika neno hilo la Mungu. Kitabu cha Isaya mlango wa 40 na mstari wa 31 inasema hivi: bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Basi hili neno la Mungu linatutia moyo wakati huu tunapoelekea msimu wa Pasaka, na ni msimu ambao umekuwa wa kufunga na kuomba, na tunaona ya kwamba Mungu anasema nasi kupitia kwa neno hili ya kwamba tutapata nguvu mpya. Ni kweli wapendwa, katika hali ya kuweza kuomba, katika hali ya kumtegemea huyu Mungu, basi tutaweza kupata nguvu mpya katika zile changamoto tunazopitia za kimaisha. Ni kwamba Yesu Kristo atakapokufa msalabani na kufufuka, basi tutaweza kupata nguvu mpya. Basi katika hili neno naomba tuweze kulipatia kichwa cha nguvu za Mungu, na tutaangalia mambo mawili ambayo yatatuelekeza, ambayo yanaweza kutusaidia sisi kama Wakristo na kuweza kuwa wapya na kuwa na nguvu mpya msimu huu wa Pasaka na kutuelekeza mbele katika imani yetu ya Kikristo. Jambo la kwanza tunaloliona hapa ni kwamba neno la Mungu linazungumzia kuhusu nguvu ya uzima. Na neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 46 mstari wa kwanza pale inatutia nguvu ikisema ya kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada tele unaopatikana. Basi sisi kama Wakristo tunapomkimbilia Mungu wetu atatupatia nguvu. Tunapokana kumkimbilia huyu Mungu, basi atatuwezesha na kututia moyo na atatuwezesha katika yale yote tunayopitia. Pili, tunaona kwamba nguvu hizi zinapatikana wapi? Hizi nguvu zinapatikana kwa kusali na kuomba huyu Mungu wetu. Na vile vile inatupasa sisi kama Wakristo kuweza kutenda yaliyo mema, na tunapotenda mema haya, basi Mungu wetu atatuongezea nguvu ya kuweza kutenda hii huduma. Jambo la pili tunaloliona hapa ni kwamba kuinuliwa juu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 13 na mstari ule wa 14, tunamwona Mungu akiwa anamzungumzia Abrahamu, na Abrahamu ilifika mahali Mungu akamtenga na Lutu, kuonyesha ya kwamba yaani Mungu alikuwa na mtazamo mwingine juu ya Abrahamu. Mungu alikuwa anataka Abrahamu aone nchi nyingine, ama Mungu amwonyeshe mambo mengine, ndiposa akaweza kumtenga na Lutu, ili ya kwamba Mungu aweze kutunua sisi wa Kristo. Basi Mungu atatengeneza njia tofauti, atatumia mtu mwingine ili ya kwamba tukaweze kuona ile mbali ambayo Mungu alikuwa anatutazamia. Basi sisi kama Wakristo, ili ya kwamba tuweze kuinuliwa juu na huyu Mungu, yatupasa kufanya nini? Jambo la kwanza, yatupasa sisi Wakristo kujitolea kwa hali na mali. Wapendwa, ili Mungu aweze kutuinua, yatupasa tujitolee kufanya huduma hii ya Mungu. Katika hali ya kuweza kutoa hali na mali, ni kwamba tujitolee, kama ni matoleo yetu, kama ni sadaka, fungu letu la kumi, ujitolee hata na malimbuko, ili kuweza kuona ya kwamba hii huduma ya Mungu inawenda kuinuka juu. Na wapendwa, ikiwa tunakaribia msimu huu wa Pasaka, yatupasa pia tuweze kujali wale ambao hawatajiweza.
Hawajiwezi walioko miongoni mwetu katika jamii hii yetu. Tunapofanya hivyo, wapendwa, basi Mungu ataagiza baraka zake na zitakuwa miongoni mwetu. Jambo la tatu, ili tukaweze kuinuliwa juu na huyu Mungu, basi yatupasa kujitenga na mambo yaliyo maovu. Wapendwa, dhambi mara nyingi imetufanya sisi tukakuwa na uhusiano mbaya na huyu Mungu. Lakini kama twapenda kujenga uhusiano mwema na Mungu, basi hata maisha yetu yataweza kujengeka tofauti na huyu Mungu, na baraka za Mungu zitaweza kuwa juu yetu. Basi wapendwa, tutiane moyo tukisema ya kwamba yatupasa sisi kama Wakristo kuzingatia mambo manne ambayo yatatuwezesha msimu huu wa Pasaka na mwaka huu unapoendelea, basi tuendelee kumtukuza huyu Mungu wetu. Jambo la kwanza, yatupasa sisi kama Wakristo tukaweze kuwa watu wa kusali na kuomba Mungu kila wakati. Jambo la pili, yatupasa tuweze kumtolea huyu Mungu wetu. Tumtolee Mungu wetu dhabihu, tumtolee Mungu wetu sadaka, tumtolee Mungu wetu malimbuko, ili hata yale mashamba yetu tunayolima pale manyumbani basi yakawe ya baraka. Na jambo la tatu, yatupasa kujitolea kwa huduma ya Mungu. Huduma za Mungu hapa kanisani ni nyingi. Kuna kuosha kanisa, kuna kumwimbia Mungu, kuna kufundisha watoto, kuna kupikia watoto uji, na kuna kuangalia pia mazingira ya hapa kwetu kanisani. Basi wapendwa, tunapofanya hivyo, basi tutaweza kuboresha huduma yetu kwa Mungu na Mungu ataendelea kutupatia nguvu zaidi. Na jambo la nne ni kwamba Mungu anatuhimiza ya kwamba tusife moyo, maana katika kumtendea kazi basi Mungu wetu ni mwaminifu, atatupa baraka, atatuongezea yale yaliyo mema, na basi tutahisi baraka katika maisha yetu. Basi wapendwa, niwaombe tuzingatie neno hili la Mungu, litutie moyo, litutie motisha msimu huu wa Pasaka, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatutenda mema. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako hili. Tuomba Bwana ukatusaidie na ukatuwezesha. Umesema katika neno lako Bwana, tunaposimama na wewe, wewe Mungu utazidi kusimama nasi. Simama Bwana na kanisa lako, simama Bwana na jamii zetu, na usimame nasi sote. Na tuomba Bwana baraka zako zikazidi kuwa pamoja nasi. Kwa Kristo tunaomba hata na kushukuru.